Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania pamoja na Rock FM, karibu katika kipindi hiki maalum kabisa tunapokuwa tukielekea katika mikutano ya Kahama Net Event. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka hapa studio za Hope Media ECT, lakini kurushwa na Hope Channel Tanzania na radio ya AWR pamoja na Rock FM. Leo hii hapa studio tunaye Stanley Mogela. Karibu sana Stanley.
Nashukuru sana Pastor.
Huenda mtazamaji, msikilizaji angependa kujua Stanley ni nani?
Ninaitwa Stanley Venance Mogela, ni mwenyeji wa mkoa huu wa Morogoro na ninatokea maeneo ya Matombo, Morogoro. Ni Mluguru na ambaye natokea katika eneo hilo la Matombo.
Ndizi nyingi sana kule Matombo.
Ya, ndizi ni nyingi sana.
Karibu sana, karibu sana Stanley.
Yeah. Nashukuru sana Pastor.
Ndipata nafasi ya kuongea pamoja kuhusu mahubiri haya ya Net Event, na inaonyesha kwamba mahubiri haya yamekuwa na mguso mkubwa kwako.
Ndio.
Unaposikia Net Event ni jambo au mahubiri ya Net Event ni jambo gani unalolipata?
Jambo ambalo linanijia haraka haraka kwenye kichwa changu, naona upendo wa Mungu ukizungumza kupitia mahubiri haya.
Okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza kabisa kusikia mahubiri haya ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Mara yangu ya kwanza kabisa kuyasikia mahubiri haya ilikuwa ni Dodoma.
Dodoma.
Yeah. Mwaka 2018.
2018.
Ndio mara yangu ya kwanza kusikia habari ya kitu kinaitwa Net Event.
Okay.
Yeah.
Dodoma ulikuwa unafanya nini huko? Na ya mahubiri hayo yalikuwa yanarushwa kutoka Dodoma, yalikuwa yanarushwa kutoka sehemu tofauti?
Dodoma nilikuwa nasoma, lakini mahubiri haya yalikuwa yanarushwa kutoka Mbeya. Na nakumbuka kichwa cha somo Pastor, sijasahau mpaka leo, kwa sababu haya mahubiri yalikuwa na kitu fulani kilifanyika kikubwa sana.
2018.
2018.
Ndiyo.
Mahubiri haya yalikuwa yanajulikana kwa jina la Maisha Hatimaye.
Maisha Hatimaye.
Ya, ambayo yalikuwa yakihubiriwa na Pastor Godfrey Mbwana.
Okay.
Yeah.
Ni kwa namna gani mahubiri haya yalikuwa na yaliathiri maisha yako na kuweza kuleta jambo fulani ambayo inakufanya uweze kukumbuka mpaka leo?
Kiukweli nikiangalia maisha yangu ya hapo nyuma kabla ya kuanza kupata haya mahubiri yalikuwa sio maisha mazuri sana, hasa kwa kijana kama mimi. Lakini pale tu nilipoanza kusikia mahubiri haya na hasa nilipoanza kusikia upendo wa Mungu unatangazwa hadharani na jinsi ule ujumbe uliokuwa ukitolewa, taratibu nikaanza kuona kuna vitu moyoni vinanisukuma mimi kubadilika. Kuna vitu navifanya ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo ule upendo wa Mungu ukaanza kunivuta karibu. Kwa hiyo nikaanza kujisikia kama ninapungua, yani nikaanza kujiona kama moyoni kama kuna vitu nimepungua. Kwa hiyo nikaanza kujikuta taratibu nimeanza kuwa napenda vile vipindi mara kwa mara. Yeah.
Nashukuru sana namna ambavyo umeweza kueleza jinsi ambavyo yalikugusa ule upendo wa Kristo. Ilikuwaje ukaanza kufuatilia mahubiri haya?
Kwa ni rafiki yangu tu wa jirani, na mara kwa mara alikuwa akinialika katika mikutano kadha wa kadha ya hasa ya Wasabato, na mimi sikuwahi kwenda.
Ndio.
Sikuwahi kwenda mikutano, mialiko yote ambayo alishawahi kunipatia. Nakumbuka alishawahi kunipatia hata Sabato ya wageni, sikuwahi kwenda. Lakini siku hiyo kwa sababu mahubiri yalikuwa yanafanyika hapo chuoni, kama kituo cha mahubiri kilikuwa hapo chuoni, na mimi nilikuwa ni mwanachuo. Kwa hiyo wakati mimi napita pale chuoni nikaona kulikuwa kuna mahubiri, lakini sikuwa nafuatilia kwamba kujua hichi nilikuwa ni kitu gani. Lakini sasa wakati natoka mtaani, maana mimi sikuwa naishi boarding, nilikuwa naishi
Nje ya chuo.
nje ya chuo. Sasa ndipo rafiki yangu akaniambia, bwana, pale chuoni kwenu kuna kituo cha mahubiri. Nikamwambia, mahubiri gani? Akaniambia, pale wewe twende tu ukasikilize. Mara ya kwanza nilikataa. Mara ya pili akanifuata tena yule rafiki yangu kwa upendo sana. Lakini baadaye nikapata kamguso fulani, nikasema ngoja niende, maana mambo mengi huwa na huyo rafiki yangu tulikuwa tunashirikishana. Basi nikaenda, nilipoenda ndipo nikaanza kufuatilia sasa mimi mwenyewe nikiwa nashuhudia mahubiri hayo yakirushwa kutoka pale jijini Mbeya.
Okay.
Yeah.
Mhubiri wa mahubiri haya alikuwa Mchungaji Geoffrey Mbwana.
Yeah, Geoffrey Mbwana.
Ni kitu gani ambacho ulikipata hasa sasa ambacho kilisababisha wewe kuweza kupiga hatua fulani, na ni hatua gani ambayo ulipiga?
Of course nimejifunza vitu vingi kwa pastor. Kwanza kabisa namna ambavyo alikuwa anahubiri.
Yaani kitu pekee ambacho kilikuwa kinanivuta ni vile namna ambavyo alikuwa anahubiri na namna ambavyo alikuwa anatengeneza somo mpaka mtu hata wa hali ya chini kabisa ambaye hajui kitu ana uwezo wa kumuelewa. Kwa sasa hichi kitu na mimi uelewa wangu kuhusiana na mambo ya dini alikuwa ni sio sana. Lakini jinsi ambavyo alikuwa anatengeneza somo, ikafika wakati nikawa nasema, ai, wao watu mbona wanahubiri vizuri sana? Hawa kwani watu ni akina nani? Ujumbe uliokuwa ukihubiriwa pale ulikuwa uko tofauti na jumbe zote ambazo nilishawahi kusikia kuhusiana na habari za Mungu. Kwa hiyo hicho kitu pekee ndicho kitu ambacho kiliathiri maisha yangu ya ndani. Na baadaye nikajikuta nazidi kuvutiwa zaidi kuendelea kufuatilia kile kitu, kwa sababu nilishaanza kuona kwamba kinanipa matokeo mazuri.
Baada ya kumaliza masomo yako, uliamua kujiunga labda na kanisa hili au ilikuwaje?
Sikuwahi kufuatilia tena habari za Wasabato. Na 2018 ikapita, 2019 ikapita, 2020 mimi nikarudi kwetu Matombo. Na niliporudi kwetu Matombo, bahati nzuri ni kwamba naweza nikasema kwamba Mungu alimwandaa mtu wake kule. Na nilipofika mimi pale Matombo, ikatokea tu siku moja kuna kijana mmoja alitembea nyumbani. Na bila shaka yeye alikuwa ni mwinjilisti. Alifika nyumbani. Alipofika nyumbani akawa anafundisha habari za Mungu, lakini yeye hakuwahi kusema kwamba anatokea wapi. Kwa hiyo hiyo siku wakati anafundisha mimi nikamsikiliza, lakini baadaye nikaja nikapata kitu fulani. Baada ya hapo yule kijana akaaga anataka kuondoka, lakini mimi nikawa nashawishika kuwa naye karibu ili niendelee kupata kitu fulani kutoka kwake. Basi yule rafiki aliendelea kunifanya kuwa rafiki yake. Aliendelea kunifanya kuwa rafiki yake. Baada ya hapo, wiki iliyofuata alinialika kwenda kanisani. Na mimi nikamuuliza, hapa kwetu Tawa pana makanisa matatu. Kuna kanisa la Walokole, kuna kanisa la Roman Catholic, lakini pia kuna kanisa la Wasabato. Sasa wewe unasali wapi? Akaniambia mimi nasali kwa Wasabato. Aliponiambia nasali kwa Wasabato, picha ya kwanza iliyonijia akilini ni kile nilichojifunza kwenye Net Event.
Net event. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuwaza, kumbe Net Event ile imeweza kuleta matokeo haya. Basi yule rafiki akanialika kanisani na mimi sikukataa. Nikaenda. Namshukuru Mungu, watu wa Mungu walikuwa ni wakarimu sana. Siku ambayo nimeenda walinipokea vizuri na walinikarimu vizuri. Kitu ambacho nilikipenda chakula.
Chakula, unaweza kukumbuka kulikuwa kuna chakula gani siku hiyo?
Chakula walini. Siku hiyo sisi kule kwetu, maana ni vijijini kule kwetu. Kwa hiyo ukipikwa ubwabwa mahali, unakuwa kama ni kitu fulani ambacho sio,
Vijana wanasema ni kitu amazing.
ni kitu amazing. Kwa hiyo nikakutana na ubwabwa pale. Lakini basi tukashiriki chakula cha kwa pamoja pale. Basi baada ya hapo tukaachana. Lakini wakati wanaendelea ibada, tangazo nikalisikia kwamba wiki ijayo kuna makambi. Sasa na mimi sikuwa najua kitu chochote kuhusu makambi. Kwa hiyo baada ya pale wakamaliza kikao mchana kuhusiana na habari za makambi, maana yule mwenyeji wangu aliniambia usiondoke, unisubirie twende wote baada ya kupata chakula.
Sawa sawa.
Basi walivyomaliza kujadili, yule rafiki yangu akaniambia, bwana, kuna makambi tunaweza tukaenda wote. Nikamwambia makambi? Makambi ndio nini? Akaanza kunielezea kwa ufupi, lakini baadaye ilibidi nimkubalie na tukaenda kwenye makambi. Safari yetu kuelekea kwenye makambi, mimi binafsi sikuwa na nauli, maana ndo kipindi ambacho ninakumbuka nimetoka chuo, kwa hiyo sina mpango wowote wa kimaisha, maana ni bado tu nipo katika mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo katika hali ile niliona upendo ule wa Mungu wa kwamba imewapelekea kunisaidia nauli ya mimi kwenda kwenye ya ukarimu kwenda kwenye makambi.
Karimu.
Na mimi nilishangaa sana, nikasema hawa watu mbona watu tofauti sana.
Chakula wamekupa.
Ni chakula wamenipa, nauli bado tena wananilipia kwenda na kurudi. Sasa nikauliza sehemu ya kulala, wakaniambia mtu wa Mungu usijali kabisa, kwa sababu sijawahi kusikia kitu cha makambi.
Mtu wa Mungu usijali kabisa, chakula kipo, sehemu ya kulala ipo, wewe usijali. Yaani wewe tu, wewe ni wewe kutoka tu na nguo zako huku. Nikamwambia hey.
Na wewe unatamani sasa kuendelea kusikia kile ulichokipata kwenye Net Event.
Hey. Hey, na mimi natamani niendelee kusikia kile ambacho nilikipata kwenye Net Event. Kumbuka kwa mara ya kwanza ninahudhuria makambi yalifanyika Morogoro mjini, kanisa la Morogoro mjini. Ambayo hiyo nakumbuka ilikuwa 2020.
2020.
Yeah. Siku ambayo nafika, nakumbuka tulifika kwenye muda kama wa saa 6 pale kwenye kambi mchana kutoka kwetu.
Mchana usiku. Ndio.
Kitu ambacho kwanza kilianza kunivutia, niliwakuta wale vijana wa Pathfinders, Adventurers na wale Master Guide, namna ambavyo wanapiga gwaride ilinivutia sana. Kwa hiyo nilijikuta tu kwanza nimetekewa, yani nashangaa.
Umetekewa hivi.
Sasa nikawa namuuliza mwenyeji wangu, nikamwambia, sasa mbona wanajeshi hawa vipi? Kwa hiyo mpaka hawa watoto, maana wale watoto nao walivaa kama makamanda. Nikasema sasa hawa watoto ni watoto wanajeshi, maana sikuwa nafahamu chochote. Akanambia mtumishi. Sasa naye akawa ananiita mtumishi. Sasa nikasema sasa ananiita tena mtumishi. Lakini basi na mimi nikapokea namna hiyo. Kwa hiyo maisha ya makambi baada ya pale yakawa ni mazuri sana. Na mimi nikawa napenda sana vipindi. Vipindi kuanzia saa 2 mpaka jioni saa 12 nipo. Nilikuwa nafuatilia sana vipindi, maana vipindi vilikuwa vinarushwa kwenye yale makambi, vilikuwa ni vipindi vizuri sana. Na wahubiri nao pia walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa najikuta napata vitu ambavyo sikuwahi kuvisikiliza kabla.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania na Rock FM. Leo hii tunaye Stanley Mogella ambaye anaelezea historia yake, namna ambavyo mahubiri ya Net Event yamekuwa na mguso mkubwa kwenye maisha yake. Na mahali tulipofikia sasa ni kutoka Net Event kwenda mpaka makambi. Stanley, umefika kwenye makambi, umesikiliza mahubiri.
Ndio.
Nini kilitokea kabla ya makambi kuisha
Kabla ya makambi kuisha, moyoni mwangu, kwa sababu ya ule ujumbe ambao nilikuwa nausikia, niliopata kuanzia kwenye Net Event, hasa kwenye Net Event, maana kule ndipo ambako kulikuwa kuna misingi ya kile ambacho kilinipeleka kwenye makambi.
uliopata kuanzia kwenye Net Event? Ndio.
Maana mimi ninaamini laiti ya kwamba ingelikuwa sio kile ambacho nilikipata kwenye Net Event, kwenye kambi nisingefika. Kwa hiyo kile ambacho nilikipata kwenye Net Event kilinisukuma pia kwenye makambi kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo wakati bado nipo kwenye kambi, nikaanza kusikia wito moyoni mwangu, na ndipo siku moja nikamsikia pastor alikuwa akihubiri, akawa anasema wangapi wako tayari kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Wakajitoa vijana wengi sana, lakini mimi bado nilikuwa na hofu moyoni mwangu. Na nikawa nasema sasa mimi najiunga tena hapa, nikawa naogopa binafsi. Wito wa kwanza ukatolewa, hiyo siku ikapita. Siku iliyofuata, nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni Jumatano. Alhamisi ulitolewa tena wito mwingine. Alhamisi wakati wito unatolewa, moyoni mwangu nikaanza kukumbuka vitu kutoka kwenye Net Event ya mwaka 2018 mpaka mwaka 2020.
Maisha hatimaye na mchungaji Geoffrey Mbwana.
Maisha hatimaye. Sasa kuna vitu vikaanza kunikumbusha. Baadaye uwezo ukaamini, nikajitoa. Siku nakumbuka nilikuwa niko peke yangu niliyojitoa. Na ninamshukuru Mungu, baada ya kujitoa kwenye ubatizo Ijumaa ya wiki hiyo, na mimi walikuwa ni miongoni mwa waliobatizwa
Amina, amina. Kutoka Net Event Mbeya ambayo wewe uliyapokea mahubiri ukiwa Dodoma 2018, 2019, 2020, umehudhuria makambi, umebatizwa.
nikiwa Dodoma. Ndio.
Baada ya kubatizwa nini kilitokea?
Kitu pekee ambacho nilikuwa nakipenda kwanza ni namna Wasabato, wachungaji wa Kisabato, namna ambavyo wanahubiri. Na baada ya kusikiliza Net Event, Pastor, uweze ukaamini, na mimi nikaanza kujiona kana kwamba ni mhubiri.
Kwa na wewe ulipobatizwa ukavutiwa na namna wanavyohubiri na wewe ukaanza kuhubiri.
Namna na mimi nikaanza kujiona kama na mimi mbona naweza kuwa kama Geoffrey Mbwana. Yaani namna ambavyo, kwa hiyo nikaanza kuvutiwa namna ambavyo wanahubiri. Kwa hiyo kila mikutano ambayo ilikuwa inafanyika na kanisa la Waadventista wa Sabato sikuwahi kukosa.
Tokea mwaka huo nabatizwa, nakumbuka mikutano ambayo iliendelea baada ya hapo yote ya Net Event.
Mm. Mm. Unaweza ukakumbuka michache.
Nakumbuka hapo.
Ndiyo.
Nakumbuka kulikuwa kuna mahubiri ya yale yaliyofanyika Karatu, alafu kuna mahubiri yalifanyika Hedaru, alafu kuna mahubiri yalifanyika tena Nyamongo, kuna mahubiri tena yalifanyika Kizota, kuna mahubiri tena yalifanyika Da for Christ.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Die for Christ.
Alafu kuna mahubiri tena yalifanyika mwaka jana Kihonda Net Event.
Kihonda Net Event.
Yeah.
Ushiriki wako katika mahubiri haya umekuwaje tangu kubatizwa?
Ushiriki wangu tokea nilipobatizwa kwenye haya mahubiri,
Mm.
nilikuwa napenda sana kile ambacho mimi nimekipata kupitia mahubiri haya, maana ni ujumbe wa Mungu direct unaotoka kutoka mbinguni.
Mm. Mm.
Nilikuwa napenda sana na wanadamu wenzangu pia waweze kufuatilia mahubiri haya, kwa sababu mimi nimeamini ya kwamba kama mimi yaliweza kunibadilisha yale mahubiri, na niliamini kwamba pia yana uwezo ya kumbadilisha mwanadamu yoyote ambaye atakuwa serious kwenye kuyasikiliza mahubiri haya.
Uweze. Mm. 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 Tamanio lako la kuwa mhubiri lilianza na kuendelea au lilikuwa ni njozi tu ambazo bado hazijaanza?
Baada ya kutamani kuwa hivyo, ile tamanio langu la kuwa mhubiri likaendelea.
Mm. Mhm.
Na baada ya hapo nakumbuka ilipofika baada ya kubatizwa nikakaa miezi 4.
Mm.
Siku moja kanisa likaniambia, likanipanga, wakaniambia wewe utakuwa mhubiri Sabato.
Kanisa gani hilo?
Hilo kipindi hicho sasa bado lilikuwa ni kundi pale kwetu Tawa, kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini.
Sawa. Okay.
Kwa viongozi wa kundi wakaniambia wewe Sabato ijayo utakuwa mhubiri.
Mhubiri.
Sasa nikaanza kuwaza, nitahubiri nini?
Mm.
Lakini wakati huo napenda, yani ninavyotazama wahubiri nikawa napenda.
Mm.
Basi hiyo Sabato ikapita na mimi nikahubiri. Namshukuru Mungu nilihubiri siku hiyo na watu wakapokea vizuri.
Ni kwa namna gani sasa badiliko hili ambalo umelipata limeweza kuathiri au kugusa maisha ya watu wengine?
Baada ya kupata badiliko hili, sikutaka ile kweli ambayo nimeipata mimi na ile nuru ambayo niliipata mimi kukaa nayo kimya.
Mm.
Nikaanza kujishughulisha kwa namna na kuchangia na wenzangu habari za Mungu, kujifunza nao habari za Mungu.
Mm.
Mimi kwetu nina uhakika tokea dunia hii kuwekwa misingi yake, ninaamini mimi ndio msabato wa kwanza kutoka kwenye familia yetu.
Mm. Msabato, Mwadventista msabato wa kwanza.
Wa kwanza. Kwa baada ya mimi kuijua ile ukweli ya Mungu, nikaanza kuwaambia na majirani zangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa napenda, yani namna ninavyokaa na mtu najifunza naye, ikafika wakati namna ambavyo nilikuwa najifunza na watu neno la Mungu, kile kijiji pastor uweze ukaamini.
Mm.
Mpaka hata kulikuwa kuna baadhi ya wamama walikuwa wanasema acheni msio na urafiki na huyo kijana.
Mm.
Sasa ukiuliza kwa nini, anasema huyo kijana atawabadilisha, mtakuwa kama yeye. Mtakuwa kama yeye, huyo msiwe na ujirani naye. Sasa wakawa kama wananitenga kwa sababu mimi nikikaa na kijana yote, habari ninayomwambia ni ya Mungu.
Mm.
Yaani sina ujumbe mwingine ambao naweza nikampa.
Mm.
Kwa sasa ile hali kwenye kile kijiji ikaonekana kama mbona huyu kijana analeta injili nyingine tofauti na ile ambayo sisi tumeipokea.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa hiyo huyo ndio safari yangu ilikuwa iko namna hiyo.
Okay. Nini wito wako sasa kwa mtu ambaye huenda amekuwa kama wewe, akisikiliza mahubiri haya kwa muda mrefu lakini bado hajafanya maamuzi? Lakini pia wito wako ni upi katika namna ambayo mtu anapaswa kushirikisha wengine kuhudhuria mahubiri haya,
Kwanza niseme nina ujasiri wa kusema ya kwamba ni sauti ya Mungu ambayo inatoka mbinguni kabisa.
mahubiri ya Net Event?
Mahubiri ya Net Event. Kwa hiyo mimi nitoe wito wangu kwa kwanza nianze kwa washiriki. Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninawaomba tusikae nyuma. Mahubiri haya yana matokeo chanya sana na hasa yanaokoa watu wengi. Lakini sisi tunaweza tusielewe kwa haraka, lakini mahubiri haya yanasaidia watu wengi sana kumjua Mungu. Lakini wito wa pili nipende kutoa kwa wale ambao sio Waadventista wa Sabato. Watu wa Mungu, ujumbe wa Mungu huu unaotolewa hauendi kwa Waadventista wa Sabato peke yao. Ujumbe huu unakwenda kwa wanadamu wote walioko katika uso wa dunia, na hususan kwa wale wote ambao ni wanadamu, maana ujumbe huu upo kwa ajili ya wanadamu. Kwa mimi nipende kuwashauri kwamba tupende kuyasikiliza mahubiri hasa haya ya Net Event, kwa sababu ni mahubiri ambayo mimi nina uhakika Yatakubadilisha na yatakupa kitu fulani ambacho hata kama ulikuwa hujui kabisa kuhusiana na habari za Mungu. Mimi nilikuwa sijui kabisa kuhusiana na habari za Mungu, lakini nilipoanza kusikia nikaanza kujua namna ambavyo Mungu anampenda mwanadamu. Kwa hiyo rafiki yangu, hata wewe ambaye hujawahi kusikia habari za Mungu, lakini mahali ukapita ukakuta mahubiri ya Net Event yanahubiriwa, tafadhali usifanye moyo wako kuwa mgumu rafiki yangu. Ya, jitoe, hebu sikiliza, alafu utaona namna ambavyo Mungu atazungumza na wewe.
Na wewe utakuwa na kituo
Pale Bigwa Misongeni, na ndipo ambacho kituo changu kitakuwepo hapo, na vifaa ninavyo vya kufanyia kazi, na ninamshukuru Mungu. Hata wenyeji wangu pia nimeona support kubwa amenipatia wenyeji wangu wa kanisa la Bigwa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba katika kuelekea Net Event ambayo inarushwa kutoka kule Kahama, mimi nina uhakika kituo changu na mimi pia kitarusha mahubiri hayo.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Rock FM, AWR Tanzania, leo hii tumepata nafasi ya pekee kuwa na Stanley Mogela ambaye safari yake ya imani ilianzia pale mwaka 2018 aliposikia mahubiri, alipofuatilia mahubiri ya maisha hatimaye kutoka kule Mbeya, mhubiri akiwa ni mchungaji Geoffrey Mbwana, na kutokea hapo ilimchukua muda kidogo, lakini akaalikwa kwenye makambi, na baada ya makambi leo hii tunavyoongea, kutoka kuongolewa mahubiri ya Net Event, yeye naye ni mwinjilisti ambaye anaendelea kuhubiri, na katika mahubiri ya Kahama Net Event atakuwa na kituo ambacho kiko pale Bigwa. Tuendelee kumwombea. Huu ni wito wa pekee kwamba tunapoelekea kwenye mahubiri haya, fungua kituo, alika watu, jitume na jitoe.
Amen.
Wewe ambaye ulisikia huko nyuma ukakata tamaa mahali fulani, unaposikia tena ni sauti ya Mungu, fanya maamuzi, chukua hatua. Yatosha jangwani. Kama Net Event yatosha jangwani, basi imetosha kukaa jangwani. Nenda kule Yesu anapohitaji uwe nawe utapata baraka za pekee. Tunapohitimisha kipindi hiki tupate ombi. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya maisha ya Stanley ambayo uliyagusa kupitia mahubiri ya Net Event. Asante kwa kuwa umemuongoza, asante kwa kuwa umemuokoa, asante kwa kuwa umemwezesha kuwa mwinjilisti. Huenda kuna kina Stanley wengi ambao Bwana unahitaji waweze kuwa na mguso wa pekee. Mahubiri haya yanapokuwa yakielekea kuanza ya Kahama Net Event, tunaomba Bwana Mungu wetu ukaweze kualika maelfu ili kwamba waweze kusikia sauti yako nao waweze kuokolewa.
Amen.
Tunajikabidhi mikononi mwako, tukimkabidhi msikilizaji na mtazamaji, uwe naye pia. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amen.